Mbiu ya wiki yetu kwa mwaka huu inasema wanawake ni chachu ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali, kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye miundombinu ya barabara, kwenye ardhi na mengine. Sisi wanawake ni chachu ya maendeleo. Sasa ukiangalia kwa haraka kisiasa, sisi wakina mama wa CCM kwa zaidi ya 50% tumekuwa tukichangia ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zetu za serikali. Kweli si kweli wakina mama? Hiyo ni kisiasa. Kijamii, wakina mama sisi ndio walezi wa jamii na familia. Kweli si kweli wakina mama? Kina mama ukiwa na shilingi 10,000 lakini hali ni mbaya sana pale nyumbani, kwa siku tatu siku nne, familia watakula, hata akitokea mgonjwa atapata tiba. Kweli si kweli? Sisi ni walezi wa jamii, sisi ni walezi wa taifa. Na huo ni upande wa kijamii. Upande wa kiuchumi, sisi wakina mama ndio wazalishaji wakubwa viwandani na hata mashambani. Si ni kweli? Nenda kwenye mashamba makubwa, wakina mama wangapi ndio vibarua wanaokwenda na kurudi kila siku? Nenda kule tarafa ya Yasi, nimewakuta makundi na makundi ya wakina mama. Ukiangalia kwa mbali utaona vichwa tu, lakini ukikaribia ndio utaona ni nani. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji wakubwa kwenye sekta hizo. Kwa hiyo unaona kauli mbiu hii inatubeba hasa kwenye wakina mama wa Karatu na makundi mengine. Tunazo changamoto mbalimbali. Tuna changamoto za kisekta. Kuna changamoto maeneo mengine maji, mengine miundombinu ya barabara, mengine elimu, maeneo mengine ardhi, umeme na mengine. Lakini hili alilolisema mwenyekiti linagusa kundi kubwa sana la kina mama. Na kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM, kitabu hiki hapa, yale yote yanayotugusa maisha yetu yameelezwa humu. Ukisema habari za barabara, maji, elimu, yote yako huku. Chama cha Mapinduzi tayari kimeielekeza serikali nini cha kufanya kwa miaka hii mitano, 2015 2020. Sasa habari ya ushuru, sisi Umoja wa Wanawake toka tumechaguliwa, mimi binafsi nimetembelea masokoni, kwenye minada, nimefanya sampling kwenye baadhi ya wilaya. 80% ya wanaofanya biashara kule masokoni, kule minadani ni wakina mama. Wawe wanafanya biashara ya ndizi, wanafanya biashara ya mboga mboga, biashara ya mamalishe na mambo mengine, lakini 80% ya wafanyabiashara hao ni wakina mama. Sasa mimi nimeisoma sana hii ilani ya uchaguzi. Ukiangalia ukurasa wa 117, 118, ibara ya 63 kifungu E kinazungumzia Chama cha Mapinduzi kitaielekeza serikali kuhakikisha inaondoa au kumaliza kabisa kero na changamoto ya ushuru usio na tija kwa wanawake. Ushuru usio na tija kwa wanawake, na ikataja kwenye ibara, kwenye kifungu hicho, wafanyabiashara ndogo ndogo wanaopika vitumbua, maandazi ambao ndio kundi la mamalishe, wafanyabiashara wa mboga mboga, wote wametajwa humu kwamba Chama cha Mapinduzi tayari kimeielekeza serikali kuondoa ushuru usio na tija. Sasa sisi tayari tumeshawaandikia serikali kwa maana ya halmashauri mwezi wa 3 na mwezi wa 4 kwa maeneo yote ambayo tumepita, kwa sababu ukiangalia tulifanya sampling kwenye wilaya 3, lakini ndio hayo hayo yaliyopo kwenye wilaya zingine zote 6 ama 7 za mkoa wa Arusha. Tuna wilaya 6 za serikali, 7 za chama. Kwa hiyo hili alilosema mwenyekiti tayari sisi chini ya uongozi wangu tumeshalipeleka kwenye halmashauri, na hivi walikuwa wa halmashauri wameahidi kwamba tayari walikuwa wameweka kwenye bajeti zao zilizomalizika mwezi wa 6 kwamba kuanzia mwezi wa 7 wa mwaka huu tungetegemea tayari serikali iondoe kwa maana ya halmashauri ushuru huo kwa wakina mama hao. Kwa hiyo niombe kupitia shughuli hii na kupitia hadhara hii, halmashauri yetu ya Karatu watasikia habari hizi tulizosema leo. Serikali ni moja, japokuwa kuna sheria ndogo ndogo zinazotungwa na kila halmashauri kulingana na baraza lao la madiwani. Sisi hapa Karatu Kwenye kata za kiserikali 14 tumekuwa na madiwani wengi wa chama kile, na kinachotusumbua wakina mama wa Karatu niwaambie, sheria ndogo ndogo zilizotungwa na wale wenzetu hazikuwa rafiki kwetu sisi wana CCM, kwa sababu sio wao wenye kitabu hiki, sisi ndio wenye hiki kitabu. Tunaelewana kina mama? Kwa hiyo wao ndio waliweka ushuru huo na upo kwenye sheria ndogo ndogo za halmashauri. Sasa nini sisi tufanye cha kwanza wakati serikali inafanyia kazi hicho? Kama walivyosema viongozi, tuendelee kuwahamasisha kata zile nako madiwani wale ambao kwa sehemu kubwa wameshalemewa warudi CCM ili tuweze kuwa na madiwani wengi wa CCM kwenye halmashauri watakaosimamia utekelezaji wa hiki kitabu, ikiwemo ushuru wa kina mama. Sasa hivi wakipiga kura pale halmashauri kupitisha jambo, wanaoshinda ni wakina nani? Si wale madiwani wetu wale sita wangapi hawawezi kushinda kwa kufanya uamuzi wa jambo ambalo lina maslahi na wana CCM. Lakini kwa kuwa serikali hii ya awamu ya tano chini ya mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzalendo namba moja, anayeishi maisha yetu sisi kila siku, analala anaamka na wafikiria wanyonge, na wanyonge kundi kubwa tupo wakina mama. Mimi niwahakikishie, kwa sababu tayari ni ahadi ya serikali na sisi tunasimamia utekelezaji wake. Kwa kweli tutahakikisha ushuru huu unaondolewa kama ambavyo imeandikwa humu. Baada ya mkutano huu, katibu wangu atamwandikia mkurugenzi wa hapa Karatu kwamba tunawakumbusha kuna swala hili na kazi ya kufuatilia, na nakala hiyo itakwenda mpaka sisi tunapeleka mpaka chama taifa. Tunawakumbusha ibara hii inasema hivi, huu ni muda mwafaka. CCM oye! Kazi yetu sisi ni kufuatilia, na ni waahidi wa kina mama wa Karatu na wengine wafanyabiashara wote wadogo. Sisi tunafuatilia kwa ukaribu, bila hofu, bila uoga, maana sisi serikali si ya kwetu. 2020 au 2019 na hata mfano ni chaguzi tulizofanya, nani wanakwenda kuomba kura? Ni watu wa serikali au ni sisi?
Ni sisi wana CCM.
Si mimi nilikuja hapa wote tunaenda kwenye vumbi na jua tukitafuta kura za bara kule na haya maeneo mengine. Kwa hiyo sisi wenye shida ya kuomba kura ndio tutakaokuwa mstari wa mbele kuhakikisha kero na changamoto zote walizoziona wenzetu wakati wanaandaa kitabu hiki, sisi tunafuatilia ziondolewe ili njia yetu iwe nyepesi mbeleni. CCM oye! Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji kujenga msingi wa kuvuka salama 2020. Msingi huo unajengwa sasa kwa kero hizi ambazo mmezisema hapa, kwanza kuzitafutia ufumbuzi. Na kero moja kubwa tukiifanikisha kuondoa ushuru kwa kundi kubwa la kina mama, hivi CCM tutakuwa na kazi ya kutafuta kura? Tutakuwa na kazi? Kila mama anayetoka kwenye nyumba, kwenye boma, atahamasisha wakina mama wote waende kupiga kura CCM. Kwa hiyo niwahakikishie wakina mama wote mnaofanya biashara, tutafuatilia, na kama tulivyoketi leo na kuzungumza, tutakuja kuketi tuseme ushuru umefutwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, pia tutawaletea nakala ya hayo ambayo tutayapeleka halmashauri, na nyinyi mtatusaidia kufuatilia hapa. CCM oye! Lakini vile vile kuna swala la mikopo, na hili tumelisema na tunalisema na tunalisema kila siku kwamba halmashauri yetu ya wilaya Karatu bado mapato yake sio makubwa sana. Sehemu kubwa ya mapato ya wilaya hiyo yanatokana na kilimo na ushuru mbalimbali. Lakini halmashauri ya wilaya Karatu pia imeendelea kutenga 10% ya mapato yake ya ndani ambayo imeelekeza kwenye makundi ya vijana, ya kina mama na walemavu kama mikopo. Mikopo ile ilikuwa inatolewa na riba ya 10% kwa vikundi vilivyosajiliwa. Lakini kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria ndogo ya fedha kwamba mikopo yote sasa itakayotolewa na halmashauri itakuwa inatolewa bila riba, bila dhamana. Kwa hiyo kazi